Crazy Rocket now available on PMBet.
Mengi.
Imekuwa kipekee sana kuanzia organization yake mpaka tukio lenyewe lilivyoandaliwa mpaka inafika mwisho kwenye mchezo. Sababu mchezo ni kitu cha mwisho, kunakuwa na vitu vingi sana huku nyuma. Lakini angalia jinsi ambavyo vimeenda kuanzia upande wa tiketi, upande wa ulinzi, wa viongozi, mwamko, promotion na kila kitu. Kwangu mimi naona kila kitu kiko on point na watu ambao wamekaa na kuorganize hivi vitu wamefanya kazi nzuri sana, lazima tuwape pongezi. Ni moja tamasha ambalo limefana sana msimu huu. Naweza kusema katika top 3 ya matamasha ambayo tumeyaona msimu huu, basi Wape Tabasamu kwangu mimi, maoni yangu mimi ni la kwanza kwa jinsi ambavyo limefanyika, na unaona mwamko wa wana Morogoro umekuwa mkubwa. Tunaweza tukasema uwanja ni full house kwa jinsi ambavyo tulikuwa humu ndani, kwa sababu kama watu wanakaa kwenye majukwaa na wengine kusimama mbele kwenye hizi kingo, maana yake uwanja ulikuwa ni full house na watu mwitiko umekuwa mkubwa. Tukitoka hapo tunaenda kwenye burudani ambayo ilikuwa ni ya mechi. Kuna kitu nimeona cha tofauti, mwamko umekuwa, wachezaji wengi sana wamekuja kutoka maeneo mbalimbali, na hii inaonekana kwamba Kibwana na Jobu wamekuwa na mahusiano mazuri sana wachezaji wao wengine wa sehemu mbalimbali pamoja na wachezaji ambao wanacheza nao Yanga, na unaona wamekuja kwa support wenzao. Angalia sabu zilivyokuwa, lakini pia wamehusishwa watu kutoka kada mbalimbali, wachekeshaji tumewaona, mabondia tumewaona, wanahabari tumewaona wakivaa jezi wakicheza. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kijamii na tunaamini wana Morogoro na kunufaika kwa kile ambacho wametoa. 2000 zao zinaenda kurudi kwa namna moja au nyingine kwenda kuwagusa, kama una dada, una mama, una bibi, una binti, wale ambao watatumia jengo lile katika eneo la uzazi, maana yake ni moja kwa moja inaenda kukugusa. Kwa hiyo ni tamasha ambalo limefanikiwa na naamini wataendelea hivi, kwa sababu kila msimu unavyoenda unaona wanaenda juu zaidi na mafanikio yanakuwa makubwa zaidi upande wao.
Umetoka kuzungumza hapo na Simon Msuva, anasema kwamba ameumia kufunga goli 6, lakini kwake hii ilikuwa ni zaidi ya mechi. Unadhani kitu gani ambacho kinafanya tunashuhudia ushindani mkubwa wa namna hii?
Kwanza kwa Simon Msuva ni mchezaji ambaye yuko tofauti sana. Mchezaji Simon Msuva yeye mazoezi, yeye ni kama mechi ya ligi kuu, iwe mechi mechi, iwe sijui hisani ni mechi, na ndio maana unaona jinsi gani ambavyo alikuwa anapambana humu ndani kutoka jasho kuweza, na hapendi kufungwa. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho wamekionyesha kwamba inawezekana ikawa ni tamasha tunaona la kawaida tu, lakini kuna watu wamekuja wengi hapa, kuna watu wanaona, TV zinaonyesha. Kuna mtu anaweza kukuona tu kwenye tamasha ukapata deal nzuri, ukaenda sehemu nyingine ambayo utapata malisho mazuri. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kufanya zaidi ya kile ambacho unakifanya, kwenye kutoka kwenye kawaida kwenda kwenye extraordinary katika maisha yetu, na inakutoa katika eneo lako kupeleka juu zaidi. Kwa hiyo kwa ushindani uliokuwepo, naamini waliokuwepo ambao wameangalia na ambao wamekuwepo uwanjani wameenjoy sana jinsi gani ambavyo mpira umechezwa na wachezaji ambao wameshiriki. Kila mtu kuna mchezaji anayempenda na naamini nafsi yake imeridhika kumuona.
Baada ya kupewa ile listi ya asilimia kubwa wachezaji ambao watashiriki, ni mchezaji gani ambao ulikuwa unatamani kumshuhudia leo hii umemuona ama pengine hujamuona?
Wachezaji wako wengi sana ambao nimetamani kuwashuhudia na nimewaona. Mtu kama Chirwa ni marafiki yangu sana, napenda kumuona anavyocheza. Yaya zaidi nimemuona. Mukoko alikuwa yuko mjini hapa, lakini unaona na yeye amekuja kushiriki. Kwa hiyo wao wenyewe, lakini pia kuna wachezaji wengine wa chipukizi unawaona kidogo. Lakini mimi nilichofurahi ni kuwashirikisha wale ambao tunaona nje ya mpira. Mtu kama Ngoda unaona ana commentate kila siku, lakini leo amepewa nafasi amecheza. Mboneki anachekesha sana kwenye mitandao, lakini leo amepewa nafasi anacheza. Kwa hiyo na ndio maana limekuwa Wape Tabasamu na limekuwa ni tamasha la kijamii kwa sababu limeshirikisha wanajamii wote.
Nikushukuru sana.
Shukrani.